Baada ya kuwa nimetoka Kamachumu, nimeenda Magarini kuona bandari yetu na ufukwe wetu na namna shughuli za uvuvi zinavyoendelea. Eneo lile ni muhimu sana na ni nyeti kwa wilaya hii kwa sababu pia linatuingizia mapato. Natambua soko lile lina ukubwa wake na linatambulika kwenye mataifa kwa sababu leo soko la Magarini linahudumia pia nchi tatu za nje ya nchi pamoja na Tanzania, Kongo, Rwanda na Burundi. Wanapata dagaa kutoka hapa. Kwa hiyo Muleba mnalisha Kongo, Rwanda na Burundi. Sasa halmashauri limewaagiza lazima wajipange. Nataka lile soko liwe kubwa, sio wizara, ni halmashauri yenyewe. Jenga miundombinu rafiki kwa uwekezaji yule unaoleta wageni kutoka nje ya nchi. Tunapokea dagaa kutoka kwenye visiwa vyetu vyote huko ndani, inafika pale. Lazima tujenge majengo yanayovutia, yanamhakikishia anayenunua dagaa wetu, samaki wetu, kuwa hapa ni mali salama. Lakini jengo linalolikuta pale halipendezi kukaa samaki na dagaa. Halmashauri mnakusanya bilioni 7, mnashindwaje kujenga jengo la milioni 70? Haiwezekani. Kwa halmashauri lazima mbadilike, wekeni mipango, acheni kutegemea fedha kutoka serikali kuu kwa kila kitu. Mapato yenu ya ndani ndio ambayo tutaweza kujenga vitu vingine vidogo dogo ambavyo nyie vinawaingizia fedha, mpate fedha zaidi. Tumia pesa, mpate pesa. Kwa hiyo wana Muleba, ufuko wetu mzuri unaendelea vizuri, una soko linajulikana la kimataifa, na tuna uhakika tuna uwezo wa kukusanya zaidi pale. Nimewataka waboreshe, wajenge jengo kubwa, wameniambia walishaweka kwenye mpango, kwa hiyo tunasubiri watekeleze kwa kujenga. Lakini pale kuna barabara ndogo, Mheshimiwa Diwani kule anasema tujengewe lami kilomita yenyewe si nusu kilomita. Halmashauri wanashindwa kupata milioni 200 kuweka lami kutoka barabara kuu mpaka pale chini. Wataka taa za umeme nguzo 10, nguzo 2500, milioni 2,500,000 nguzo. Nguzo 10 si shilingi milioni 25. Halmashauri itashindwa kununua nguzo za taa pale. Kwa hiyo vitu vingine tunadeka mno. Nenda mfanye makadirio, weka nguzo pale za taa, watu waingie usiku na mchana. Shindilia ile barabara vizuri, weka lami. Lami za vijijini kilomita 1 ni milioni kama 400. Ile pale haifiki kilomita 1, maana chini ya milioni 400. Halmashauri lina pesa ngapi? Kwa mwaka bilioni 7, nusu mwaka bilioni 3.5, robo mwaka bilioni 1.75, bilioni 1.75 kwa miezi mitatu. Mnashindwaje kuchokonoa 200 mkajenga lami ndogo? Kwa hiyo tunataka tuone eneo lile likipata mabadiliko na eneo zuri. Tumekuta wajasiriamali wengi, wavuvi, wale wajasiriamali wanaofanya shughuli za kutoa huduma za chakula, vinywaji, vocha. Eneo lile ni tegemewa, kwa lazima liboreshwe. Na nataka nitoe wito kwa wanamuleba, nenda mkawekeze pale. Pale kuna wageni wanatoka Kongo, wanafika saa 10 jioni, anakuta soko aliyefanyi kazi, lazima alale. Analala wapi? Hakuna hoteli. Jenga hoteli pale. Atakula wapi? Jenga hoteli nzuri ya chakula. Weka petrol station pale, watu wajaze mafuta na milori yao kuja kubeba dagaa. Haya ndio tunataka wana Tanzania tuchangamke, tutumie fursa tulizonazo kuboresha uchumi wa mtu mmoja mmoja, wa wilaya yetu na taifa. Mimi nimetoa ushauri tu hapo, lakini hizo ndio fursa. Kwa hiyo wale wanaotamani kuwekeza, kupanua wigo wa kibiashara, twende tukawekeze kwenye eneo letu.